Jumamosi njema, Jumamosi ya baraka asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wangu. Basi ni asubuhi njema ambapo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Reverend Francis Namu kutoka kanisa la ABC Kyangoma akaweze kuendelea na kutufundisha neno la Mwenyezi Mungu kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu ameweza na kubariki nalo ni kwa sababu yetu. Pia ni maombi yangu ya kwamba Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu kwetu na sio mwepesi kama sisi binadamu ataweza kuendelea na kufanya kazi ndani yetu ili chochote kile ambacho tutaweza na kuendelea na kufundishwa kikaweze kuwa ni cha msaada kwetu. Hivyo basi karibu sana tukaweze na kuendelea na kubarikiwa pamoja.
Ujambo mtazamaji, asubuhi ya leo. Ni matumaini yangu ya kwamba umeamka vyema, nami pia nimeamka vyema. Karibu katika neno la Mungu na tuanze kwa maombi. Nakushukuru Mungu wetu kwa ajili ya nafasi hii ambayo umetupa. Tukianza kulisoma neno lako, tunaomba hekima yako ikaweze kuwa pamoja nasi kwa kila jambo. Mungu Baba, ukawe kiongozi wetu, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amina. Mtazamaji, kabla hujaingia katika shughuli zetu za kila siku, ningependa tukaweze kusoma neno la Mungu ambalo tutalitoa kwenye kitabu cha Warumi kifungu cha 8 mstari wa 31. Warumi 8 mstari huo wa 31, na nitasoma. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Tarudia huo mstari. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Bwana Yesu asifiwe. Leo ningependa tukaweze kujua ya kwamba sisi, yaani wewe na mimi, tuwashindi zaidi ya kushinda. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ninaamini ya kwamba wewe umemwamini Kristo na mimi nimemwamini Kristo. Kwa hivyo neno la Mungu asubuhi ya leo limetuelekeza vizuri, likasema ya kwamba basi tutasema nini? Yaani tutaogopa nini? Kwa sababu sisi kama tumempokea Kristo, huyo Mungu yu upande wetu, nani atatufanyia jambo? Tukumbuke Waisraeli, ile safari ya kutoka Misri, walipoelekea katika bahari ya Shamu, maadui waliwafuata, na kwa sababu njia ilikuwa ni kama imeisha katika macho ya kimwanadamu, lakini kwa sababu Mungu alikuwa upande wao, ni nani angewafanyia jambo lolote? Huo ni mfano mzuri tukiwa katika maisha ya siku ya leo. Hawa Waisraeli japokuwa waliogopa, lakini Mungu akasema kwa maneno, akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli wasiogope, wazidi kuendelea mbele. Na mahali ambapo wanaambiwa waendelee mbele, katika macho yao wanaona bahari, hakuna njia. Kumbe Mungu ana njia za kipekee mahali ambapo unaona hapawezi kuwa na njia. Ni kwa sababu Mungu akiwa upande wako, hakuna jambo ama hakuna kitu ambacho kitaweza kukushinda. Kwa hivyo jambo nzuri ni kusema ya kwamba shetani na majaribu yake, bora tu Mungu yuko upande wetu, hakuna jambo tutafanyiwa.
Kwa hivyo ni vizuri kuelewa ya kwamba maisha ya mwanadamu anafaa kumkabidhi Mungu kama muumbaji wake. Kazini kumpa Mungu kipaumbele. Njiani kumwelekeza Mungu akuongoze. Familia kumpa Mungu nafasi akuongoze. Na tukishafanya mambo kama hayo, tujue ya kwamba Mungu akiwa upande wetu, Mungu akiwa upande wako, hakuna jambo litaweza kukuzuia kufanya jambo ama kukufanyia kitu. Mungu ndiye kinga na nuru. Mungu ndiye anayetulinda. Kwa hivyo tukimfanya Mungu kuwa kiongozi maishani mwetu, tumefanikiwa. Kwa sababu neno linauliza na vile tumesoma, je, Mungu akiwa upande wetu ni nani atatufanyia kitu? Je, ni shetani? Hapana. Ni maadui? Hapana. Ni jambo gani? Kwa hivyo jambo rahisi ambayo tunataka kushinda majaribu wa ulimwengu ni kukabidhi maisha yetu kwa Kristo. Kristo ambaye ni mwana wa Mungu. Yeye alitumwa ili aje kutukomboa kutoka minyororoni mwa shetani. Kwa hivyo tumfanye Mungu kuwa upande wetu. Kufanya Mungu kuwa upande wako ni kujitoa, ni kufuata neno lake, ni kufuata maagizo yake, ni kumfuata yeye tu akuongoze. Usitumie ujanja wako, usitumie utajiri wako, usitumie maarifa yako, usitumie masomo yako ili yakuongoze, lakini mfanye Mungu kuwa mstari wa mbele, kuwa kiongozi wako, kuwa kielelezo kwako. Akikuongoza bila shaka utakuwa katika nafasi nzuri, kwa sababu neno limeuliza na nitauliza tena. Je, kama Mungu ako upande wetu, ni nani anaweza kusimama mbele yetu? Mungu ni mkuu, Mungu ni muumbaji, Mungu ni muweza, Mungu yuko kila mahali, Mungu hashindwi, Mungu si kama mwanadamu. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho unaweza linganisha na Mungu. Kwa hivyo tu kujitoa na kujikabidhi maisha yako kwa Mungu, Mungu atakuwa upande wako. Mungu atakuwa upande wa familia yako. Mungu atakuwa upande wako kazini. Mungu atakuwa upande wako kila mahali. Na akiwa upande wako, hakuna jambo, hakuna kitu, hakuna jaribu, hakuna dhoruba itakayokushinda. Bwana Yesu asifiwe. Hata nikipita kwenye bonde la mauti, sitaogopa, kwa sababu Mungu yu pamoja nami. Na huyo Mungu nikiwa naye, huyu Mungu akiwa upande wangu, hakuna jambo la kuogopa. Maadui watakapo hamka kuhusu maisha yangu, watakapo taka kuniangamiza, sitaogopa. Ndipo mwandishi akasema, ijapokuwa nitapita kwenye bonde la mauti, sitaogopa, kwa sababu Mungu yu pamoja nami. Uniandalia meza mbele ya watesi wangu, uniongoza, unijulisha, uniuisha na mambo kama hayo. Haya ni mambo mazuri, mtazamaji. Kwa hivyo kabla hujaenda katika shughuli za kila siku, jioji na ujue na ujiulize, je, Mungu ako upande wako? Mungu ako upande wangu? Kwa sababu maneno ambayo tumeyasoma ni mazuri. Tunasema ya kwamba Mungu akiwa upande wako, hakuna jambo ambalo utaogopa. Atakuongoza. Hata ukipitia wapi, utakuwa na nafasi ya kuogopa. Hakuna jambo litakushinda, kwa sababu Mungu ni mkuu na Mungu hashindanwi ama hafananishwi na kitu chochote.
Kwa hivyo Mungu wetu ni Mungu mkuu, tumfanye kuwa upande wetu, tumfanye kuwa upande wa familia yenu, mfanye kuwa upande wako ndani ya katika zile kazi unafanya. Ukiwa shuleni, fanya kuwa Mungu awe upande wako. Masomo yako yatarahisishwa, kila jambo litakuwa zuri. Kwa hivyo mtazamaji, ni vizuri ujioji na ujiulize, je, Mungu ako upande wangu? Mungu ako upande wangu? Na ujiulize mara tena kama Mungu ako upande wako. Bwana akubariki na Bwana aendelee na kukuongoza, na akiwa upande wako azidi kuendelea na kudumu katika upande wako. Bwana na alibariki neno lake. Amina. Asante Mungu kwa kuwa tumejua ya kwamba ukiwa upande wetu hatutaogopa. Hakuna jambo tutafanyiwa na kitu. Kwa hivyo tunakushukuru Mungu wetu, tunaomba ili neno lako likaweze kudumu katika maisha yetu. Tunakuomba ili ukaweze kuwa pamoja nasi, ukatembee nasi, kwa sababu mahali popote tutakapoenda, kama utakuwa upande wetu, hatutashindwa. Hata shetani akipanga mipango ya kila siku hataweza kutufanyia chochote, kwa sababu uko upande wetu. Mungu, tunakupa sifa na utukufu kwa sababu ya kuwa upande wetu, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amina.
Sisi tu washindi. Hakika wewe mtazamaji wangu u mshindi. Amini kwamba Mungu na Yesu mwenyewe alishinda. Hata sasa ameshinda na atashinda. Hivyo basi pia nawe kama baba yako ni mshindi namna hiyo, hata nawe utashinda. Haijalishi ni yapi ambayo umeweza na kuyaona katika hii safari, ni yapi ambayo umeweza na kukumbana nayo, ni changamoto za aina gani, ni majaribu ya aina gani, lakini neno la Mwenyezi Mungu limetuhimiza kwamba tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Hakuna kitu ambacho kiko juu yako. Hakuna changamoto ama jaribu yeyote ile ambalo litakushinda, maana Mungu mwenyewe yuko upande wako. Mungu mwenyewe anaandamana pamoja nawe, anakushikilia, anakushika mkono, anatembea pamoja nawe. Amini kwamba hata majaribu yaje namna gani, Mungu mwenyewe anakuongoza katika njia zako zote, na Mungu mwenyewe ndiye mchungaji kwako. Kama ni mchungaji kwako, hawezi akakuachilia, maana upendo wake kwako ni mwingi mno. Hata upite katika bonde la mauti, Mwenyezi Mungu hawezi akakuachilia. Utapitia pale, utavuka salama mpaka na uweze na kuimba wimbo wa kutoa ushuhuda, wimbo wa shukrani, maana ameweza na kukuwezesha. Sisi tu washindi, wewe u mshindi. Mungu na atubariki. Ninakutakia siku ya baraka. Mwenyezi Mungu atembee pamoja nawe na neema yake ikutoshe. Tembea ukiwa na ujasiri na useme kwamba wewe u mshindi katika yote, maana yule ambaye ni mshindi wakati nyakati zote amekuwa pamoja nawe na ni baba yako, naye ni Mungu mwenyewe. Kwa wale ambao ni dada zetu, ndugu zetu ambao wanaenda katika nyumba za ibada kwa siku ya leo kuabudu Mwenyezi Mungu, ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka. Na kwa wale wote ambao mnaweza kuwa na hafla tofauti tofauti, wengine wanasherehekea, wengine wanaweza kuwa wanalia kwa sababu ya kuachwa na wapendwa wao, ninawatakia wakati mwema. Wale ambao wanaomboleza, Mungu awatie nguvu tu, awapanguze machozi na akaweza na kuwafariji. Na kwa wale ambao wanaweza kuwa kuna sherehe, wanafurahia tu kwa siku ya leo, huwa ninawakumbusha tu mkaweza na kufurahia kwa njia ambayo inaweza na kumpendeza Mwenyezi Mungu. Wale ambao wanaendelea na kusema kwamba ni wikendi ya mapenzi. Mapenzi tuachie Mwenyezi Mungu na tujue tu ni yeye mwenye mapenzi ya dhati.
Bye bye.